Inakuwaje?
Kama kawaida mjomba wangu.
Ushindi wa goli 3-0. Sasa hivi mpo kileleni, mnajisikiaje mashabiki wa klabu ya Simba?
Sisi kama mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba na wapenzi, sisi ni furaha tu. Sababu kwamba sasa hivi ligi imeanza, sasa hivi tunaongoza mpaka sasa hivi tunaongoza ligi, tuna pointi 3, magoli 3. Yaani sisi ni furaha, yaani tumeanza mwanzo mzuri unavyoona hivi.
Bwana, lete mzungu bonge moja la steka. Lakini wanasema bado hajaonyesha ukali wake.
Ukali ataonesha tu. Wenzetu wana mchezaji kule kashacheza miaka miwili ana goli 2. Kwa hiyo huyu wa kwetu sisi atafunga tu. Na mimi nakwambia huyu atakuwa mfungaji bora. Bado yani ana uchu na goli na atakuwa mfungaji bora. Tunaye na ndio maana tuko naye. Wala hatumwachi.
Wanasema ni usajili mbovu.
Hamna. Yaani hamna kitu kama hicho. Yule atakuwa mfungaji bora tu. Wala haina shida.
Bwana Mwakitalima.
Naam, habari yako?
Salama, inakuwaje?
Mimi niko poa.
Kama kawaida mmeanza vyema msimu.
Sisi ndio zetu kuanza vyema. Hata mashindano ya kimataifa huwa tunaanzaga vyema hivyo hivyo. Kwa hiyo tumeanza, ila kwa Simba hii tutamhudumia mgonjwa kutokana na maradhi yake. Leo Geita amekuja ana malaria, amepigwa goli 3, ametulia. Kagera Sugar akija vibaya tutapiga 2, akileta ujeuri tutapiga 3, akiwa na kiburi zaidi tutapiga 4, tutamruhusu akaendelee kuvuna senene kule Bukoba.
Lakini Kagera amekuwa akiwasumbua.
Umeishasema Kagera alikuwa, hizo ni historia, ni sawa sawa na jumba la makumbusho ambapo kuna watu wanasema sisi mabingwa mara 28. Simba sio jumba la makumbusho. Sisi hatuna mbambamba, utaliona sasa hivi pila biliani, pila kacholi, pila kacholi. Tunapokwenda mikoani kule ndio utakwenda kukutana na pila kokoto, pila gwaride. Sisi hatunaga mbambamba. Ukitaka pila bata, ikinyesha mvua ndio utaona Simba anapopiga pila bata. Ukipigwa pila bata unakufa. Kwa hiyo sisi hatuna pressure. Leo tulikuwa tunawaonyesha watu asali. Utamu wa asali unalamba, baadaye ukilamba, ukiupata utamu wake unaanza kusema nipe tena. Kwa hiyo Geita leo amelamba kidogo akasema nipe tena, watu wanampa. Nipe tena, watu wanalamba. Kwa hiyo tutaendelea kuwalambisha asali, tutaendelea kuwalambisha sukari guru. Vifurushi hivi vitaendelea kwa kila yoyote mwenye mdomo. Leo nimemwona yule mnasema sijui mfungaji bora, bado hajamfikia John Bocco, bado hajamfikia MK14 Meddie Kagere. Leo nimemwona anamaliza kilomita tu, sijui mnamuita George Mpole, anaenda Chalinze, anarudi Mlandizi, katoka huko, anamaliza kilomita tu uwanjani, anakimbia kimbia tu. Tunawaambia wana Simba, nawaambia mashabiki wa Simba, kunyweni mtori, nyama ziko chini, kuruka ruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Tukutane mwisho wa msimu.
Goli 3-0 zinawapa ishara gani katika msimu huu ambao mmepoteza taji katika msimu uliopita?
Tumekwambia ndio tunaanza, hatujamaliza. Ndio tumeanza, hatujamaliza. Ndio tumeanza, hatujamaliza. Kwa hiyo wakae watulie, yaani wakae tu kwa kutulia. Ni waombe wana Simba, vaa jezi yenye bei, vaa jezi yenye thamani, jezi ambayo mimi hapa nalinga na bilioni 26 na ya kutolea. Umeona mzigo huu? Heshima hii. Kwa hiyo wakae kwa kutulia. Bilioni 26 na ya kutolea. Trip hii mtaomba moto. Kuna jitu litakuja kufa vibaya hapa. Mtasema Simba wamenunua mechi, mtatuonyesha maduka wanayouza mechi.
Bwana mzungu.
Asante.
Kuna ujio wa mzungu ambaye mpaka sasa wanasema bado.
Tumekwambia mzungu hana shida. Hata Flaga mlisema hivyo hivyo alivyokuja Vieira Flaga, mkapiga kelele akawaweka watu wakakaa kimya. Tumpe muda, bado mtamuona, mtamuona mzungu. Sako naye mlisema, lakini sasa hivi kimekuwa kama kiroboto, kimeingia kiuno hichi, ametokea huku. Yule ndio Papa Osman Sako. Kwa hiyo mzungu, endeleeni kutulia, mtapata habari yake.
Phiri ameanza kuhesabu.
Ndio maana ya usajili mkubwa. Moses Phiri alikuwa anawapiga tu, anawazumu tu, leo kaanza kuwafuma mmoja baada ya mwingine tena, na atatupia sana Moses Phiri, wanajua kazi yake. Mwamba wa Lusaka, mzee wa pasi rula, mzee wa pasi 350 milioni 32. Chama ataendelea kufanya kama alivyofanya goli la pili. Amewaita kwenye kibendera kule, akaanza kumuita mmoja baada ya mwingine, we ingia chumba hiki, we kaa chumba hiki, we rudi sebleni. Alivyokuja kuiweka chumbani, Phiri anaiweka kwenye kamba, golikipa akasimama kama imamu anasalisha msikiti.
Mlete mzungu.
Lete mzungu.
Sikia, binadamu wa maajabu ndo huyu hapa, binadamu anayemetameta, binadamu ana kila aina ya rangi. Bwana, inakuwaje?
Shwari kama kawaida.
Kama kawaida fresh.
Fresh fresh.
Naona uwanja leo ulikuwa kwako, kila ukitembea unaonekana yule yule.
Ndio, uwanja ulikuwa kwangu, sio siri. Uwanja ulikuwa kwangu na ni moja ya uhamasishaji vile vile ushabiki na kuangalia timu iko vipi, kwa sababu mimi sipendi timu, mimi nashabikia timu.
Kwa hiyo sio Simba wala Yanga.
Sio Simba wala Yanga, ila nashabikia timu na anaangalia mchezo vipi unatazamwa vipi na unaenda vipi na kocha yeye kawa vipi.
Umetembea na umeme mwilini bwana, vipi?
Yeah, niko simple yani hapa niko fresh. Yani nimekaguliwa nini fresh ko niko full.
Una nini na nini hapo?
Hapa na battery, fire extinguisher na pia switch control, kwa naweza nikaseti mwenyewe.
Unahitaji taa usiku?
Sitaji hamna, napita mwenyewe.
Ilikuchukua muda gani kufanya hichi kitu?
Imechukua kama miezi miwili. Imechukua kama miezi miwili kufanya hiki kitu. Miezi miwili.
Sasa unawezaje kuja uwanjani? Huna timu unayoshabikia lakini unakuja tu hivyo kwa namna yako. Kwa upande wa leo Simba na Geita. Wewe umenufaika na timu gani?
Mimi nimenufaika na timu ya Simba kwa sababu imecheza vizuri. Cha kwanza imecheza vizuri na kocha amejua wapi amekosea, amerekebisha, ameweza kupanga wachezaji wake sawa wakaelewana. Yani amechezesha vizuri timu na yeye mwenyewe anajua na nadhani ataendelea kuiboresha zaidi. Kwa makosa aliyofanya nyuma hawezi karudia tena hayo makosa. Umeona?
Ila mbona kama kuna usimba ndani yake?
Mimi
Angalia mpira unapopigwa.
naona yani mimi naangalia naelewa nashabikia timu.
Pasi nyingi.
Pasi nyingi zimeenda. Sielewa. Mpaka sauti imeondoka. Kwa
Eh bwana,
ya, ukweli mtaujua wapi nitakuwepo. Ukweli mtaujua wapi nitakuwepo.
Kwanza napima kwanza mezani.
weke wazi sasa hivi bwana, lakini kwa unavyoona usajili wa Simba, wachezaji walioingia akiwemo mzungu ambaye anaimbwa sana, akiingia yeye ni makofi kwa mashabiki. Vipi wewe unamuonaje?
Mimi najua kauli yetu ya lete mzungu, lete mzungu bado inaendelea.
Kauli yenu yeye tayari wewe ni Simba eh?
Yani
Tupe muda mzungu wetu.
ile lete mzungu kwa muda, mzungu ni mkali. Mzungu ni mkali, yuko vizuri. Ila wao wanamtazama kwa kumchukulia poa tu. Yule mzungu.
Wanasema sio kwa kama jaja bwana, wauza matikiti wale.
Hapana, kwanza matikiti basi upande mwingine. Kwa sio huku.
Pamoja sana bwana.
Fresh hamna noma.
Profile kubwa, ana experience kubwa. Kama itafika mahala atakuwa anaogopa pressure kutoka kwa mashabiki, basi kuna walakini mimi naamini hii pressure ambayo imetengenezwa inamfanya yeye apate hamu ya kusukuma zaidi, apate hamu ya kupush na hatimaye kuwadhihirishia umma wa watu ambao wanamwamini ya kwamba yeye ni bora. Ukiangalia mwenendo wa timu yetu hivi sasa, hakuna mchezaji anayeshangiliwa zaidi ya yeye. Hii maana yake ni kwamba watu wanamkopesha ile imani ambayo wako nayo. Ni jukumu lake tu yeye kudhihirisha kwamba mimi ni mtu sahihi ndani ya Simba Sports.
Mashabiki wa Simba baadhi na wa Yanga wanasema Ahmed amewaaminisha sana mashabiki wa Simba kwamba Dejan ni mtu kweli kweli, ni mtu na nusu, yani huyu na goli pengine nafasi moja anaweza akafunga hata magoli matatu, wanatania hivi mtandaoni. Kwa maana umewaaminisha. Wanasema what if ikitokea akawa ni Ipe mweupe, utawaambia nini kwa imani kubwa ambayo umewaaminisha?
Huo ndo mpira sasa. Kuna wakati unaweza ukasajili mtu mzuri, lakini mwisho siku ndani ya klabu yako akashindwa kudeliver. Kwa hiyo inaweza ikatokea Dejan asiperform ndani ya klabu ya Simba, lakini haiondoi ukweli ya kwamba yeye ni mchezaji mzuri ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo akifunga manake ni kwamba anadhihirisha classic yake, asipofunga manake ni kwamba ana